Yes, kama wewe ni mfuatiliaji sana na mpenzi wa Cheka Tu au wa vituko comedies, na ndani ya Cheka Tu kwa Tanzania hapa utakuwa umewafahamu Leonardo pamoja na Ndaro. Watu wengi wanamkubali Leonardo na watu wengi wanamkubali Ndaro, lakini hawa wote ukutane nao sasa kwenye pale kipindi ambacho wanataniana kwenye utani wao, aisee, utapenda sana.
Kigoma wanasema ni ya nickname yake wanasema mwisho wa reli. Hivi mnadhani ile reli ilibidi ishie pale? Plan ilikuwa ni kuendelea kufika mbali. Wamefika pale wao wakasema inatosha sasa.
Mimi kwanza binafsi ni mpenzi sana na mfuatiliaji mzuri wa Cheka Tu na Cheka Plus TV. Sasa kwa Leonardo na Ndaro kuna vitu vingi ambavyo navipenda kutoka kwao, hasa zile tofauti zao, yani zile tofauti walizonazo ndizo zinazowafanya watu waendelee kucheka na kupenda sana vituko vyao. Sasa twende pamoja. Nina tofauti 12 ambazo nimeziandaa zikionyesha tofauti iliyopo kati ya Leonardo na Ndaro, ambao ndo hizo zinazowavutia watu hasa wanapokutana kwenye zile roasting. Yani wanapokuwa wanataniana, wanabishana, utani na vituko vya Ndaro na Leonardo. Naam, sasa tuanze na asili yao. Leonardo ana asili ya Dodoma na Ndaro ana asili ya Kigoma. Ndio maana ukifuatilia kwenye utani wao sana, Leonardo kwa sababu anatokea Dodoma anawatania Waha watu wa Kigoma, na Ndaro kwa sababu anatokea Kigoma anawatania sana Wagogo. Utasikia mara Wagogo omba omba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni tofauti yao namba 1, Leonardo Dodoma na Ndaro Kigoma. Lakini tukienda kwenye tofauti ya pili ni kwamba baada ya ushindi wa Cheka Tu, Leonardo alikuwa mshindi na alishinda milioni 10. Alishinda zawadi ya milioni 10. Lakini Ndaro bwana, baada ya ushindi wa Cheka Tu, yeye alikuwa mshindi wa gari, alishinda gari. Kwa hiyo tofauti yao ya pili ni kwamba Leonardo alishinda milioni 10 pesa taslim, lakini Ndaro alishinda gari aina ya Toyota Crown rangi nyeupe. Sasa twende kwenye hiyo, inatupeleka kwenye tofauti ya tatu kwamba basi Leonardo kama alishinda pesa ana gari. Kwa hiyo Leonardo ana gari. Lakini tukienda kwa Ndaro, Ndaro yeye anamiliki gari. Anamiliki gari hiyo ambayo nimesema Toyota Crown nyeupe.
Mtazamaji, kula chuma hicho.
Hapa mbele yenu mshindi wa milioni 10 Cheka Tu na mshindi wa gari. Mimi nimekuja na gari nimepaki pale nje. Hivi zile leo ulizipeleka wapi ndugu yangu?
Zile zilifuatwa.
Haya. Kuna kitu kingine ambacho kinawafanya sana, yani wakifika kwenye hicho kipande huwa wanataniana sana. Na hii ndio tofauti yao ya nne. Leonardo yeye anapenda sana pombe. Ukimfuatilia hata kwenye video zake anatupia, utasikia tajiri. Wako pale wamekaa wanakunywa pombe, vitu design kama hiyo, anazungumzia mambo ya bia bia na nini. Lakini Ndaro yeye anapenda sana mapenzi. Vitu totos. Kuna siku ametokea stejini akawa anasemaje? Anasema nilivyokuwa navaa kama conductor nilikuwa naona wenzangu wanaondoka na watoto, mimi sipati watoto. Sasa akaja ametupia suti. Kwa hiyo anapenda mapenzi.
Kwenye mapenzi kauli ya kuonya nasemaga epuka mimba za utotoni, kwamba wewe kama utafanya fanya, kikubwa usimpe mtoto watu mimba tu. Lakini ukija kwenye pombe, kauli yao ya kuonya huwa ni ukinywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Unaona kabisa imetarget wenye afya, kama huna afya.
Hiyo ni tofauti ya nne, huyo anapenda pombe, huyo anapenda mapenzi. Lakini tukija kwenye tofauti ya tano ni kwamba Leonardo, ukifuatilia sana, Leonardo ni mtu ambaye uvaaji wake ni wa kawaida sana, hana mambo mengi, anatupia tu kawaida. Lakini tukienda kwa Ndaro, yeye ni mtu wa pigo, mitupio ya kutosha, anabadilika badilika mara kwa mara, anatupia unyama mwingi, pamba kali, lakini pia bila kusahau kuninginiza funguo ya gari kwenye suruali. Umeona bwana? Haya, twende namba 6. Tofauti ya 6 ni kwamba, na hiki kitu huwa wanataniana sana, kwamba Leonardo yeye ni mwembamba kuliko Ndaro na Ndaro ni mnene kuliko Leonardo. Kwa hiyo Ndaro anajiona mnene kuliko Leonardo na anamtania kuhusu hilo swala kwamba Leonardo ni mwembamba kuliko Ndaro. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya 6. Tofauti ya 7 ni kwamba Leonardo anawatania sana wa.
Yaani anawatania sana Waha, na Ndaro anawatania sana Wagogo. Mfano kuna video nahisi kama uliangalia, Leonardo anasema Waha ni wabishi sana. Ndo akatolea mfano kwamba hivi unahisi hata ile reli Kigoma mwisho wa reli itakiwa iishie pale, kwamba reli ilivyofika pale wao wakasema inatosha sasa. Lakini ukienda kwa Ndaro akifika kwa Wagogo anasema Wagogo ni ombaomba sana. Yaani kwamba mpaka Wagogo wale ombaomba wameamua kujiongeza mpaka wanaadili pa namba.
Na hisi Dodoma ndo alivumbua kuomba msamaha.
Tofauti ya 8 ni kwamba Leonardo kwenye vituko vyake na utani wake anapenda kuchokonoa sana, yani anachokonoa chokonoa sana, uchokoaji mwingi. Lakini kwa Ndaro ubishi ni mwingi sana. Yani kwenye vituko vyake, kwenye mambo anayofanya, hata kwenye maisha yake halisi ni ubishi. Watu wa Kigoma kwenye ubishi hauwafikii. Kila kitu lazima kwanza abishe, vitu kama hivyo. Lakini tukienda tofauti ya 9 ni kwamba Leonardo kwenye vituko vyake na utani, akikutania anaweza kukuaibisha bila wewe kujua na ukajiona hauna lolote kabisa, kwa sababu Leonardo huyu jamaa anatumia sana akili, yani anafikiria sana, anafikiria sana. Lakini tukienda kwa Ndaro, Ndaro yeye utani wake akikutania kwenye vituko vyake anakushusha brand, anakunyongonyesha, yani kiburi chote kwisha. Lakini tukienda tofauti ya 10 ni kwamba Leonardo sio mzuri kwenye kuigiza. Of course kwenye kuigiza sio mzuri sana, sio mzuri sana, ila akipata watu wa kumpa madini anaweza akaigiza. Lakini Ndaro kuigiza anaweza, yuko vizuri, ndio maana amekuwa akishirikiana na kina Steve Mweusi, yani hata maisha yake ni maigizo tupu. Unasikia anasema kwamba kipindi amenunua gari akaenda kulipaki vibaya, sasa akaingia kanisani ili mradi tu waseme kwamba aliyepaki gari huko nje ni nani, ili na akasimama ili aende kulihamisha, na wakati anaenda sasa akupitia mlango wa nyuma, anataka apite mbele ili mradi eti wamwambie kwamba sio huko. Haya, kwa ni kuigiza nako. Tofauti ya 11 ni kwamba Leonardo sio mzuri kwenye kuimba. Yaani kwenye kuimba sio mzuri. Sidhani kama ana kipaji cha kuimba mbali na kipaji chake cha kuchekesha. Lakini Ndaro anaweza kuimba vizuri kwa sababu kuna nyimbo ametoa na kuna wasanii wengine chipukizi ameshirikiana nao na vitu kama hivyo. Yupo karibu sana na Mario, yupo karibu sana na Mario na wasanii wengine wengine. Sijajua, pengine kuna siku watakuja watoe nyimbo. Twende kwenye tofauti ya mwisho, tofauti ya 12. Hii ni ya kishule au ya kielimu. Leonardo yeye ni mhitimu wa chuo kikuu akiwa na shahada yake ya uhandisi wa maji, yani degree ya uinjinia wa maji. Lakini Ndaro yeye ni mwalimu. Yani ni mhitimu wa chuo ambaye amesomea masuala ya ualimu. Kwa hiyo aliacha ualimu akaanza kazi ya kuchekesha, na Ndaro kaweka pembeni kwanza kazi ya uinjinia, sasa hivi anachekesha. Alishinda milioni 10 na akashinda na kiwanja. Kwa sasa hivi kama vile kuna siku akawa anasema kwenye video, akawa anasema yani mtoto wa miaka 23 nimeshinda milioni 10 na nina kiwanja. Haya, Ndaro naye yuko pale, aliacha ualimu, anamiliki Crown kutoka kwenye uchekeshaji, kajipatia gari aina ya Toyota Crown rangi nyeupe. Sasa mbali na hizo tofauti zao, tunaweza tukasema wote kwenye vituko vyao wote wanatumia akili sana na nguvu kubwa ya kufikiria. Yaani lazima wafikirie kabla hawajachekesha watu, na zile panchi zao zote zina akili. Yaani ukiwasikiliza mwanzo mwisho wanatumia akili na uwezo mkubwa wa kufikiria. Kiufupi naweza nikasema kwa staili yao ya uchekeshaji, Ndaro na Leonardo kwenye game bado wapo sana. Ila kwa watu wa Kigoma kama Ndaro, vituko, utani na ubishi ni asili yao. Mtazame Mwijaku, mtazame Baba Levo. E bwana, hawa watu wanaweza. Lakini kwa staili ya uchekeshaji wa Leonardo na Ndaro wako vizuri sana. Ijapo kuna wengine ambao wanafanya vizuri kwenye Cheka Tu, lakini mimi leo nitaka niwazungumzie Ndaro pamoja na Leonardo, na hizo ni tofauti zao. Pengine kuna nyingine ambazo wewe umeziona, niongezee kwenye comment ili kwenye ripoti inayofuata niweze kuziongeza hapo. Mimi ni Mr. Focus, Senator mpambanaji kiwango cha Promax.